Bazalendo bado bangali naendelea kuwa Bagira, bako natembea, bako libre kabisa, donc comme si hakuna problème, donc comme si hakuna problème, donc hatujue nini naendelea. M23 nguvu inaisha nini? Njoo hapa.
Hapa ndio wanaitaka Paroisse ya Kabare, Bagira.
Njoo hapa. Bagira.
Bagira ndio hapa.
Abo bale bako pale Bagira, donc Bagira.
Ndio hapa watu wote walishakimbia, Walishakimbia kabisa. Hapa ni maaskari yangu zero metre huyu zero metre huko na charge na operation, niko charge na operation hapa kabisa.
Bagira. Donc Bagira hakuna kitu, banaume baishekala pale, banafunga barrière yabo, hakuna wakupita, hakuna M23 wakutia pua kule Bagira. Hivi sasa niko nakwambia, naona na kotea nini ya Katana kule moto imewaka tena, bengine hapa bamebafukuza kule,
Ya Kasirisu kubwa territoire yote nzima ya Kalehe. Ni wengi sana, vijana ni wengi sana, wengi sana, kuko wa mama, kuko wa baba, kuko wazee, kuko watoto na kila mtoto na kila mimba.
avionyeshe mzuri, lakini bamebafukuza tena kule Katana. Donc Sud Kivu imewaka moto partout, bazalendo bako visible na bako nafanya kazi. Kitu kimoya niko naona Banyarwanda banachukia bazalendo sana, banachukia bazalendo sana. Kila message, kila comment tuko naona ya Banyarwanda bako tunaongea mubaya kuhusu bazalendo. Ndugu yangu, bazalendo sio ba criminels, bazalendo ni batu ya amani, banaishi bien maeneo yenye batu benye bazalendo, ba vrai bazalendo, parce que kuko ba faux bazalendo hawa Banyarwanda bamwa bamwa benye kuna soutenir Rwanda, nao banajifanya kuwa bazalendo juu ya kudonke kuvutia bakongole bawaze kama ni bazalendo, kumbe ni ba faux bazalendo. Njo bale biko nenda na uaua batu ovyo, biko nenda na ibaiba, banaanza kuharibisha réputation ya bazalendo, na ile haiko mzuri. Sikia, bazalendo banajulikana na government hata na FARDC, état major général ya FARDC pale ni bale ni ba réserviste bana bakubali na bonjo bali ba autoriser. Na waza muliona hii nini?
Bandeko, na mokonzi akambi biso 18 ans, azotinda biso tokende kobunda na Barwandais 18 ans, ye mpe akomi kote kaka ya Barwandais.
Sawa. Banduku ni hatari. Shefu wa jeshi anasema kiongozi mwenye alikuwa anatutuma twende tupigane na Banyarwanda, après 18 ans naye anageuka na kuwa ngambo ya Banyarwanda. Mulishaviona wapi? Njo iko nauliza, mulivionaka wapi? Sasa FARDC inajua bazalendo na inatumika nabo paske ni batu benye haiko ba criminels, ni batu benye haiko batu babaya. Bazalendo ni ba patriotes, watoto yote ya mungini, banachoka na mauaji, banasimama bile ni kawaida fasi yote mudunia binakuwaka. Hata tukenda Etats-Unis d'Amérique ko batu benye banabaita ba sijui kama ba nationaliste, zile ma groupes kule banabaita Europe yote, kila nchi inakuwa na bale batu bavile bo banakuwa tu pale ni ba gardien ya nini ya nchi yabo. Munataanza kunani kuleta vitu venye habiko bana basimamia. Lakini sasa niko naona Banyarwanda banasumbua sana. Oh, wazalendo, oh, bazalendo. Sasa bazalendo biko na problème gani na nyie? Bazalendo habana problème na nyie. Nyie mufae mambo yenu, mulisema itaenea avril mutoka mulisha kwa Kinshasa, mwe mupigane mwende Kinshasa. Avril inapita, tunakuwa naenda ku juillet, sijui kama muko naona miezi iko naenda wala hapana. Mwe mupigane, mulisema mutaenda kumtosha Tshisekedi, mupigane mwende mtoshe Tshisekedi. Sie population tuko pale, mwenye iko na nguvu apite tumuitike, lakini si tunaitika gouvernement yetu parce que hata Biblia inasema muheshimu wenye mamlaka. Mamlaka yote inatoka kwa Mungu, na mamlaka yenye haitoke kwa Mungu, ile yenye inatoka kwa shetani njo yenye batu banaipingaka.
Lakini mkiona mamlaka nombre kabambi inasoutenir ile mamlaka banaipenda, maana yake ile mamlaka inatoka kwa Mungu. 95% ya Bakongole banapenda gouvernement yabo. Sasa nyie batu mbili tatu benye munakula pesa ya Rwanda, hamuwezi kuya kutubloquer, hamwezi kuya kutubloquer. Hata mutishie batu je, hakuna kitu kenye mutafanya. Kama mulizoea kuuana miaka ngapi inapita, hamutauana tena. Ile kope konaenda kuisha soon, itaisha, itaisha. Paske ni nguvu sana ndani ya nchi kuishi na batu tu benyewe bo biko tu pale, bonjo biko autorisé kuuana, bonjo biko autorisé kufanya kila kitu. Donc kila kitu kibaya ndani ya nchi bo banakifanyaka tu, musibakataze. Mukibakataza wanaanza batishia, oh takushaka, oh kichuchu, oh maraba ni vitu ya ajabu kabisa. Banduku, tuanalyse kwanza paske batu biko naulizaka tu habari ya donc ya kiongozi wa Rwanda, watu biko naulizaka tu. Acha tubambie kitu yenyewe ilituma batu banaanza kumurmurer kusema saa yote biko nauliza eske President Kagame iko mzima wala amekufa. Sasa banduku, muko natuuliza sie tuko Bakongole, sie hatuko Barwande, hatuwezi jua information. Batu banaijuaka ni kama gouvernement yo peke inafanya communiqué, nasema kiongozi wetu iko mgonjwa wala haiko, iko hivi na hivi, njo watu batajua. Kwa mfano gouvernement ya Congo musiku zinapita, Tshisekedi alikuwa mgonjwa. Wakati alikuwa mgonjwa, donc gouvernement ya Congo ilipanaka communiqué kama président ni mgonjwa, alienda tunziwa, na alienda tunziwa kweli Belgique. Après kutunziwa, batu balimuona, akarudia akaanza kazi yake. Ndio gisi bitu binakuwaka. Lakini sasa mambo, kwa nini batu biko najiuliza, batu ba mingi banasema amekufa wala ni wakati hakuna communiqué, donc ni bitu tu vya watu kusema sema, hakuna communiqué ya Rwanda, lakini kitu yenye iko natuma batu banajiuliza njo iki. Lakini na kuomba mbele ya yote, kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa hii video, ujiunge ama ujiabonner, upartage, ushare hii video, tia maj'aime ya mingi sana, donc tuma malove kwa mingi sana, paske Banyarwanda bako na ripoti chaîne bo hawapendake ukweli. Sasa wo wakati unafanya comment yako, tuma malove kwa mingi juu YouTube ione kama biesie Bakongole tuko naongea ni vya maana na Bakongole banavipenda. Njo kitu kimwami na kuomba. Enda Instagram, andika New Congo App, pale kuko série information yenye tuko naanzisha yenye itakusaidia. Acha nikwambie kitu yenyewe iko na acha batu banajiuliza maquestions ya mingi sana kuhusu kiongozi wa Rwanda, paske bilikuwa hivi. Unajua Rwanda kulikuwa formation ya baofficiers, paske sasa hivi tunaona kama premier ministre njo iko na assumer ile poste ya présidence. Njo kitu nye kwanza batu biko najiuliza sana. Ba le 16 juin ilikuwa cérémonie ya clôture ya 108 officiers rwandais benye balimaliza formation yabo. Njo ilikuwa naomba kiongozi wa Rwanda sawa kawaida yake, commandant suprême ende apréside ile cérémonie le 16 juin, lakini hakutokea, bakaona premier ministre njo alitokea. Ile ni kitu ya kwanza yenyewe batu balianza kujiuliza uliza, paske hata benye bale ba officiers benyewe balikuwa biko nachunga commandant suprême akuye, wakati waliona premier ministre anatokea, balijiuliza mambo ya mingi sana, hawakujua ni nini. Ile ni kitu ya kwanza, lakini sasa mambo iko hivi, ile cérémonie balipashaka kuipréside depuis le 11 juin, lakini ile le 11 juin hawakui bakairapporter parce que kiongozi hakukuwa depuis ile wakati yote, kiongozi hakukuya, hakukuwa tayari, njo wakabisukuma mpaka le 16 baone kama kiongozi atakuya. Lakini sasa ilifika le 16, kiongozi hakutokea, wakaona premier ministre njo mwenye anafanya nini, anatokea.
Pale déjà bakaona mambo inawezekana haiko mzuri, batu bakaanza kujiuliza mambo ya mingi mingi sana kuhusu ile habari. Premier ministre akatokea akapréside le clôture ya banaita collège kama de défense de na Kihama, njo fasi kwenyewe aba ba officier balikuwa nafanyia formation, donc kwenye hii collège de défense iko. Sasa baliona premier ministre anatokea, donc watu bakaanza kujiuliza vya mingi parce que commandant suprême yeye peke njo mwenye anakuya kupréside, parce que ni vitu vya basoda na président njo commandant suprême, ye njo mwenye anaendaka ku donc ile fête ya clôture ya cérémonie ya ba officier wakati banamaliza formation yabo, président saa vile commandant suprême njo mwenye anaendaka ku clôture ya ile cérémonie. Wakati baliona habamuone, njo ikakuwa mambo ya mingi sana. Mpaka hivi gouvernement ya Rwanda iko kimya, hakuna communiqué yoyote. Lakini sasa ya mshangao, batu baliona batu banaona président njo mwenyewe anakuwa na assume place ya président, donc président de la République, banakamata premier ministre njo mwenyewe iko na assume ile fasi na comme si kuko transition moa hivi. Donc kile ni kitu kya kwanza kenyewe kinashangaza ba population ba mingi. Donc Kigali sai iko silence totale, hakuna kusema kitu. Kitu kya tatu kenyewe kilifanya batu banaanza jiuliza sana ni wakati balibambia, sijue kama ilikuwa ni occasion ya cérémonie kama ya indépendance kama ya vitu gani. Mi nawaza haiko juu ya indépendance, parce que indépendance haikwake kwa ile wakati. Njo balibambia kama munaenda kuikala, bafanya kazi ya leta yote bakabapatia congé forcé, munaenda kwenda kuikala wiki mzima kunyumba, manake 7 jours. Sasa habajue cause ni nini, habajue cause ni nini, njo kitu kenye kinafaa nini kinaleta tena débandade. Lakini mpaka sasa batu biko tunajiuliza ma question, hakuna communiqué yoyote yenyewe inatoka kuleta ya Rwanda. Kitu kingine kia ine ni kuona Rwanda kuko mirimiri, donc politique ya Rwanda hizi masiku comme si kuko crise mwa fulani selon ma analyse ya ma télévision internationale, banaona préparation ya transition, banaanza kujipréparer kufanya transition. Sasa bako najiuliza transition ya nini wakati président mwenye iko ku pouvoir alikuwa élu, donc élection ilipitaka, yeye akakuwa voté, yeye njo mwenye alikuwa alipata ma voix yenye ilimupermettre kama 90 combien de pourcent. Basi sasa batu biko najiuliza transition ni ya nini? Transition ni ya nini? Ukienda ku Africa Flash TV banasema muleta ya nini ya Rwanda kuko crise. Hii crise yenye ko muleta ya Rwanda kufatana na gisi Africa Flash TV banasema kuko problème ya groupe tatu ya batu. Groupe ya kwanza ni ya benye biko ku pouvoir, njo ye président Kagame, bakina James Kabarebe na bengine na bengine na ule mwenye ko chef d'état major. Ile ni groupe ya kwanza. Groupe ya pili ni ya bibi ya président ye Madame Jeannette na bengine benye balitokeaka Burundi, na groupe ya tatu ni aba Batusi benye bamwa balitokea Kongo na bengine balitokea Tanzania, njo groupe tatu. Sasa kufatana na Africa Flash TV banasema kuko crise ya hii groupe tatu, kila bale banapenda baongozi. Benye balitoka Uganda banasema siye njo, bote ni Batusi, hakuna Bahutu. Benye balitokaka Burundi banasema siye njo groupe ya madame na bengine. Benye balitoka Kongo na Tanzania nabo wanasema sie njo, nyie mulishaongoza siku mingi, njo crise yenyewe bana kufatana na Africa Flash TV banasema njo crise yenyewe iko Rwanda saizi. Sasa kufatana na constitution ya Rwanda, Mu absence ya président, mwenye anapasha kuwa kukamata ile nafasi ni président wa Sénat. Mu absence ya président, mwenye anapasha kukamata ile nafasi ni président wa Sénat, lakini mpaka hivi premier ministre njo mwenye na assumer ile nafasi ya président. Kwa hii masiku président haiko, habajue ni kwa nini habamutie président wa Sénat. Sasa kufatana na baanalystes ya politique, banasema kama na premier ministre na président wa Sénat, hawa batu ni Bahutu, donc habiko concerné. Hata huyu premier ministre banamutia tu juu ya badistraire tu kwa batu hizi masiku fujo yenye iko, crise yenye iko, bakisha régler njo batafanya nini, njo batatengeneza vile vyote, lakini hakuna muhutu mwenye anaweza kuwa kutete, maana yake hakuna muhutu mwenye anaweza ongoza hizi nchi ya Rwanda kwa sasa hivi. Lakini kwa hii groupe tatu yenyewe Africa Flash TV iko nasema njo groupe zenyewe, maana yake groupe moja njo yenyewe itaendelea kufanya nini, kuongoza. Na analyse moja inapita ku TV5, wanasema kama groupe yenyewe iko tuseme favorite kuongoza ni hii groupe yenyewe ilitokaka Uganda. Juu hii groupe yenyewe ilitoka Uganda iko support na Uganda, donc ba Uganda bana support, na hii groupe njo yenye itaendelea kuongoza parce que bale biko na soutien ya Uganda. Hii groupe mbili yabe balitokaka Congo na Tanzania, na hii groupe yenyewe ilitokaka Burundi, habana support, manake nguvu yabo peut-être ndio inaweza kubapitisha kwa ile nafasi baanze kuongoza. Lakini groupe yenyewe ilitoka Uganda inaonekana relation yabo iko mzuri, abo banaweza kuendelea kuongoza. Njo shida yenyewe iko Rwanda ile. Nawaza hakuna tena mtu mwenyewe ataniuliza. Donc hakuna communiqué yoyote yenyewe inafanyika ku gouvernement ya Rwanda juu mutuulize. Na kitu kingine, hizi maquestions munapasha kwani unauliza ba journaliste wenye biko kuma télévision peut-être internationale, ma TV5, ma France 24, au munatafuta batu ya télévision ya Rwanda direct, munabauliza bale bataweza kupata jibu ya mzuri yenye batawapatia. Lakini kuwa natuuliza sie ba patriote ya Congo ni nguvu kukupatia jibu ya vitu vyenye hatujue. Sie tuna focus ya akili yetu, donc akili, mawazo juu ya mambo yenye kunaendelea ndani ya nchi yetu tu. Ni kweli tunachambua pia mahabari ziziko napita Afrika yote, juu tuko Afrika, tuko ba Afrika quand même, lakini sasa sie batu benyewe hatufatilie kabisa mambo ya magouvernement, donc kuwa natuuliza maquestions ya vile itakuwa nguvu kwetu kuwa najibia. Ndio maana kuko maquestions zingine zenye mnaweza kuwa natafuta kabisa mara moya matélévision yenye inajulikana, banakuwa biko na bambia kama bataweza kubambia. Lakini sie sasa hivi Bakongole tuko mukilio ya bandugu yetu Bakongomani benye bamekufa mingi sana. Sasa hatuwezi kupata temps ya kuanza kufuatilia habari ya baprésident ya mainchi, ile haiko niveau yetu. Niveau yetu ya information yenye tunajua ni ile tu yenye tunaona ilishatokea, njo yenyewe tunaweza kubapatia jibu. Kwa mfano, tukisikia gouvernement ya Rwanda inasema président wabo ni mgonjwa au ni hivi na hivi, wakati na sisi tutaisikia kucommuniquer ao peke, njo na sisi tutasema kama kulikuwa mwenye ajue, na sisi tunasema wandugu, tunasikia président wa nchi fulani ni mgonjwa, wala politiki ya nchi fulani iko hivi na hivi, lakini si hatuko bapoliticiens juu tujue vitu ya ndani, habiwezekane, habiwezekane, hatuko bapoliticiens. Ndio maana tunaomba zile maquestions vraiment inaomba kuwa nauliza benyewe, paske bo benyewe biko najua bakongomani bamingi wale wenye balisaliti nchi banatumika na Rwanda. Mkikuwa na bauliza hata abo itasaidia sana, paske bo banajua mingi zaidi kutushindia, paske bo banakulaka pamoja na Banyarwanda, banatembea pamoja, bo banajua mingi, lakini sie benyewe hatujue kitu, hatuna Sapoti ya batu yoyote kusema oh, tuko na sapoti ya kutoka kama ni Rwanda, sagisi bale benzetu bako nakula franga ya kutoka Rwanda, hakuna. Y compris gouvernement yetu ya Congo haitusapoti sie, na kama itasapoti, itasapoti bale batu benye biko na makonte yenyeko ya kabambi, batu biko na mamilioni ya ba followers, batu biko na bengine biko na ma TV ya online, bale banajulikana kule Kinshasa, peut-être ndio wataweza kusapoti. Sie tuko batu ya Est, hatuwezi jua vitu ya mingi sana kuhusu ile habari. Njoo ile ndugu yangu, usisahau ku partager video sagisi nimekwambia, nitafute Instagram kwa jina New Congo App, like sana, tuma malove bwa mingi, YouTube ione kama mambo tuko naongea ni ya maana na inatusaidia seba Kongole, paske Banyarwanda bako na turipoti sana, bako na tusemea mambo mubaya juu chaîne yetu iendelee kuishi ikuwe na impact, inaomba kutuma malove bwa mingi, njo itatusaidia ku YouTube itatusaidia kusukuma habari zetu mbali sana, batu bazione. Lakini bila vile YouTube itawaza kama vitu tuko naongea havina maana, manake Abanyarwanda batapata nini? Batapata tuseme nafasi ya kuendelea kuturipoti juu batu habalike video na banarisikia hata kutufungia juu kwa ukweli, mnajua tabia ya Banyarwanda, hawapendaki ukweli. Mnyarwanda anapenda umutape wakati anaua mtu unamutapa, njo vile yeye anapenda, lakini ukimwambia sema ulifanya mubaya, unakuwa adui wake, anaanza kukusumbua na wewe, oh, tutabaicha bichuchu, tutabaicha, ndakushaka ndakushaka, vile njo bo banajua, habajue vitu vingine. Bo maisha yabo bo, ukimwambia kitu kidogo anakwambia nitakuicha, njo vile bo banayua.